Ndugu yangu Nasoro, mambo vipi kaka?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia siku ya leo kufika, ila tunawapa pole ndugu zetu wa Kariakoo kupata hasara ile, kwa sababu kuna watu wameathirika kimaisha, kuna watu ndugu zetu wamepoteza maisha. Hii tunawapa pole sana waliotangulia mbele ya haki, basi Mwenyezi Mungu awapokee, wao mbele, sisi nyuma. Tunamwomba mama yetu Mama Samia Suluhu, hichi kipindi kipo kigumu cha majonzi, awe mvumilivu rais wetu, haya mambo yatapita.
Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi
Kwa Waislamu sisi ndio tunavyosemaga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
raji'un. Tukiachana na hilo bwana Nasoro, ndugu yangu, juzi taarifa imetoka klabu yako ya soka ya Yanga imeachana na kocha wake Miguel Gamondi, mwa Argentina huyo master, lakini sasa imemsajili kocha mpya raia German Machine kutoka Ujerumani. Kwanza unaonaje? Kwanza kauli yako ni ipi kuachwa kwa Gamondi na kuja kocha mpya?
Kuachwa kwa Gamondi, mimi naupongeza uongozi wa Yanga, haujakosea ila ulichelewa. Hukukosea kumtoa Gamondi ila ulichelewa.
Nasoro, mbona umekuwa kigeugeu kivipi?
Mimi si kigeugeu, mimi ni mwanachama wa Yanga na ninapenda Yanga. Siwezi kumponda mchezaji wa Yanga au kocha wa Yanga kipindi kabla uongozi haujatoa taarifa yoyote. Kama uongozi bado hujatoa taarifa yoyote, mimi nitakaa kumpigania yule mchezaji au kocha, hata kama anafanya vibaya, mimi nitakuwa natetea nembo yangu. Ila uongozi ukishatangaza pale, mimi ndio nitaongea madhaifu yake. Ndio Yanga mimi nilivyo.
Kwako wewe kama shabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga, unahisi sababu kuu ya kuacha kwa Gamondi ni ipi?
Hii kwanza inabidi watu niwaweke sawa na wapate kuelewa hawa makocha wazungu. Makocha wazungu wakija Afrika Mashariki na Kati wanakuja kama kutalii au kucheza kamari. Wanakuja kutalii au kucheza kamari kwa nini? Wanavyokuja huku wanakuwa hawana CV. Kwa mfano Gamondi anakuja Yanga Afrika, alikuwa hana timu miezi 6. Hii kwanza mkae mkumbuke. Umaarufu ukocha bora Gamondi kaja kuupatia ndani ya Yanga Afrika. Kwa hiyo mnavyosema Gamondi kaacha CV ndani ya Afrika na muongee Yanga imempa CV Gamondi. Sio mnamsifia yeye tu, inabidi muisifie na Yanga. Kwa sababu Gamondi alivyokuja Yanga Afrika sio maarufu. Gamondi umaarufu kaja kupata ndani ya Yanga Afrika. Na kanuni za makocha wazungu wakishakuwa bora sehemu wanaotakiwa wao hawavunji mikataba, ila wanatafuta sababu timu zivunje mikataba ziondoke.
Sababu gani alitafuta Gamondi?
Gamondi mwaka huu tokea tunakuja ndani ya msimu mwaka huu, Gamondi alikuwa anaonesha mapema kabisa kwa Yanga Afrika yeye haihitaji kwa vitendo vyake. Kwa sababu kwanza aliomba timu itoke Afrika ije Dar es Salaam. Si ushaelewa? Baada ya kutoka Afrika kuja Dar es Salaam, wachezaji walikuwa hawakai kambini, yeye anawaruhusu walale majumbani. Hili ni kosa kubwa sana, yani ni kosa la jinai kwa wachezaji wa Kitanzania. Gamondi yeye ndiyo kaweka matabaka ndani ya Yanga wachezaji mafungu, wachezaji anawataka hawa hawataki. Si ushaelewa?
Kwani kama mchezaji gani hamtaki?
Wapo wachezaji wengi. Rafiki yangu wa kwanza nataka nikuulize swali dogo. Kipindi yupo Juma Shabani Soda ya Pemba, Ndombolo ya Solo. Sawa? Msaidizi wake alikuwa Kibwana Shomari, akiumia anaingia. Kaja yao msaidizi wake Kibwana Shomari. Leo hii mwalimu anaumia yao anachezesha Dennis Nkane. Unaona kabisa kwa na mchezaji huyu hawaelewani. Kuna mtu anaitwa Johnson nani Baleke. Kawai, kuna maneno Kawai kwenda kuyaongea kwenye media kama kocha ilikuwa hafai kuongelea. Kwa sababu anasema Baleke mzito. Kama Baleke mzito, nani amfanyishe Baleke awe mwepesi kama sio yeye?
Sasa anasema ukweli wake ili hata baadaye likitokea kama nini ujue nini kitokea.
Na kuuliza swali, yeye ndiyo kocha. Yeye ndiyo kocha. Si ushaelewa? Yeye ndio nani?
Kwani yeye ndio kumsajili Baleke?
Kocha. Kusajiliwa soma sasa, ukisajiliwa kocha kazi yake sikufundisha. Wewe kama mzito si inabidi umfundishe.
Labda afundishiki sasa.
Si ushaelewa? Si uwezo kama mtu afundishiki mwezi mmoja. Mapema Gamondi alikuwa hatuhitaji sisi. Ila uongozi wa Yanga waliochoamua hapo sahihi. Na kuja sehemu nyingine, naona wachambuzi wengi hapa ndipo waliposhikilia kuwa kocha wa Yanga alikotoka sawa, anaburuza mkia.
Kocha mpya.
Huyu kocha mpya German Machine.
German Machine.
Hii ndio falsafa ya Yanga Afrika. Hii ndiyo falsafa ya Yanga Afrika. Inabidi kwanza hapa niwakumbushe hawa wachambuzi na nyinyi mlipo. Nasir Nabi anakuja ndani ya Yanga Afrika. Alikuwa hana timu, alifukuzwa Halilali, na watu wote mkaja hapa mkatuambia sisi tumesajili kocha Garasa, unakumbuka hiyo? Baadaye Nasir Nabi alikuwa nani? Kocha bora na timu alifikisha wapi?
Finali.
Finali. Anakuja Gamondi, master plan.
Gamondi?
Master plan. Wengi wachambuzi wengi muliongea kuwa kocha hana timu miezi 6. Unakumbuka?
Lakini CV ya Gamondi kidogo kidogo ilikuwa kubwa.
Mnakumbuka ile swali mko mnaliongea Gamondi hana timu miezi 6?
CV yake ilishiba kidogo.
Nakuuliza swali naomba unijibu. Mnakumbuka mlikuwa mnaongea Gamondi hana timu miezi 6?
Wewe waliongea.
Waliongea? Leo hii anaondoka Gamondi anaitwa kocha nani? Yanga wamefukuza kocha bora. Sawa, na huyu anakuja ubora ataupata ndani ya Yanga Afrika. Hiyo ndio falsafa ya Yanga Afrika.
Lakini sasa watu wanachojiuliza, kocha huyu Ramovic anakuja wakati huo zimebaki siku chache tu, Yanga hii inaelekea kucheza na Hilal Omdurman kutoka pale Sudani, mechi ya kimataifa hii. Kocha huyu muda mfupi, wachezaji bado hajawafahamu vizuri. Unahisi kuelekea mechi hiyo ambayo kwenu inakuwa kama ya kisasi, ataiweza kweli kocha?
Hii labda nikukumbushe falsafa hiyo Yanga kuja swala la kawaida. Si ushanielewa? Nasir Nabi anakuja hapa bado siku 2 si tucheze mechi. Unakumbuka hilo? Nasir Nabi anakuja kwenye nchi hii bado siku 2 si tucheze mechi. Na tulienda kucheza mechi tulipoteza na Azam. Hatukumlaumu mwalimu. Baada ya kutoka hapo Nasir Nabi hakufungua tena mpaka anaenda kuchukua ndoo. Unakumbuka hilo? Kwa hiyo usishangae kocha huyu kuja mechi ipo karibu. Tena kocha huyu anakuja mechi ipo mbali, kocha anatangazwa. Sawa, bado wiki 2 twende kucheza mechi. Na kocha huyu anakuja ndani ya Yanga Afrika tayari kashazimiza siku 5. Siku anayotangazwa ndo siku ya 5 yupo ndani ya nchi hii. Hiyo ndoa shaka. Shehe wangu haina shida ndani ya Yanga Afrika.
Wasiwasi watu wanapata, wanasema anaweza asifike Pasaka labda.
Hatuna hiyo maneno yao, ila nawakumbusha hawa watu wa Simba walizoea kushangilia.
Kwani Simba ndio
Anaondoka Nabi, subiri, anaondoka Nabi walishangilia. Gamondi akaja akawapiga mara 4 mfululizo. Leo wanashangilia huyu, wanamjua?
wanamjua ametoka TS Galaxy
Wamemuona wapi?
Afrika Kusini.
Afrika Kusini. Sasa subiri je.
Wanasema ana mechi 6, kafungwa 4, kasare.
Afadhali huyu ana mechi 6 nimekuambia. Afadhali huyu ana mechi 6. Gamondi kaja hapa hana timu miezi 6. Hiyo ndio falsafa ya Yanga Afrika.
Shida Nasoro anasema umekunywa maji ya bendera.
Sio kunywa maji ya bendera. Mimi naongea vitu vipo. Mimi sikurupuki ujue vitu ninavyoongea.
Kwa sababu Nasoro baada ya mechi na Azam pale Azam Complex tulizungumza, ukasema shida sio Gamondi wala shida sio uwanja, kocha aendelee kuwepo. Na tukaja hapa station tukazungumza, ukasema Nabi Gamondi ataendelea kuwepo tu. Lakini leo hii unasema unashukuru uongozi wa Yanga umechelewa kumfukuza Gamondi. Shida ndio inapokuja hapo Nasoro.
Aiwa, hili la kujibu vizuri ujue. Mimi sio chawa. Mimi sio mnafiki. Si ushanielewa? Mimi napenda Yanga Afrika. Si ushaelewa?
Kwa nini siku ile sasa kutuambia kama uongozi wa Yanga umechelewa kumfukuza Gamondi?
Nakuja kukujibu. Mimi napenda Yanga Afrika. Kocha akiwa uongozi wangu bado hujamtangaza kumfukuza, mimi siwezi kumponda kocha huyo. Mimi bado nitaendelea kutetea nembo yangu. Ila uongozi ukishatoa tamko huyu hayupo, ndio mimi nitaongea makosa yake. Hiyo ndio siri ya ndani. Ujue vyumba hivi, nyumba imejengwa, vyumba vinaficha vingi. Huwezi mkeo hujamwacha ukaanza kumtangazia kashifa zake, inaonekana wewe bado hujatimia na wewe bado huna koromelo. Si ushaelewa? Kwa hiyo mimi sipo kama watu wao. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mpaka leo kocha msaidizi najua yupo Dar es Salaam na anafanya kazi. Ila siwezi kumzungumzia mpaka uongozi wangu unapomtambulisha. Ndio falsafa ya Yanga. Ukimwona mtu anakwenda hivyo, basi ujue huyo kwenye akili yake ana uwalakini.
Kwa hiyo Nasoro, tutarajie kuwa Ramovic na yeye siku akipewa barua ile kwa umma ya kwaheri, na wewe utatoa zake za ndani.
Kama atakuwa na makosa nitayaongea, kama hana makosa sitayaongea.
Kama hivi sasa hivi mnavyoongea kwa Gamondi, kaacha alama kubwa ndani ya Yanga Afrika. Na kuambieni tena, isifieni na Yanga kuwa imemtengeneza Gamondi. Kwa sababu Gamondi anavyokuja Yanga Afrika sio maarufu. Umaarufu wa Gamondi kapata ndani ya Yanga Afrika. Kwa hiyo mnapomsifia Gamondi, sifieni na Yanga Afrika. Sio mnakaa mnamsifia sifia Gamondi tu. Gamondi ndio katolewa na Yanga Afrika. Unaikubali hilo? Kwa sababu Gamondi anakuja Yanga Afrika alikuwa hana timu miezi 6. Na watu mlikuwa mnaongea hapa. Sasa hivi mnaita kocha bora umaarufu kama tapi?
Nasoro, kocha huyu
Na nakuuliza swali kwanza. Gamondi sasa mnamuita kocha bora umaarufu kama tapi?
mzamini au cameraman?
Nyinyi nijibuni, si Yanga Afrika? Kwa nini leo hii mnamsifia Gamondi, Yanga muisifii? Mumsifie na yeye umaarufu kapata ndani ya Yanga Afrika. Na huyu mnasema katoka huko timu inashuka daraja, inashika na nafasi ya mwisho, hatakuja kuwa maarufu hapa. Hiyo ndio falsafa ya Yanga Afrika. Sisi makocha wadogo tunafanyisha wawe makocha wakubwa.
Nasoro, Ramovic kocha mpya wa Yanga, moja speech zake akiwa pale Afrika Kusini alizungumza kuwa katika timu yake hataki wachezaji wanywa pombe wala mambo ya sherehe sherehe, parties hazitaki. Lakini hivi karibuni tumeona mitandaoni baadhi ya picha za wachezaji wa Yanga wakionekana maeneo mbalimbali ya starehe. Unahisi inaweza ikawa pigo kwa wachezaji hao wenu wa Yanga?
Hilo kila mwalimu ana falsafa yake anapoenda kufundisha. Mimi sikumpinga na wala siwezi kumpinga kwa sababu kila mwalimu anakuja. Miguel Gamondi mwaka huu alisema yeye wachezaji wake hawakai kambi. Na ndio maana wachezaji walikuwa wanaenda kufanya starehe. Hakuna mtu alompinga. Ila uongozi walishamwaga, wakajua watu kutoka wanazurura ovyo. Kocha huyu kaja ana falsafa yake. Kwanza timu ikae kambini. Kwa maana toka amekuja mpaka leo hakuna mchezaji alienda nyumbani kwake. Si ushaelewa? Na akatangaza pombe hakuna wala party. Hata happy birthday hakuna.
Kumwagia na maji hakuna.
Hakuna hata kumwagiana maji kambini kule hakuna. Kwa hiyo ndio falsafa ya mwalimu, na yeye kaongea kabisa. Kama mchezaji huwezi, basi kwenye timu yake yeye huwezi kukaa mlango wa kutokea. Na hiyo Yanga wanamsikilizaga mwalimu tofauti na timu zingine. Kwa hiyo haina shida, sisi tunamsikiliza, tunaangalia falsafa yake. Sisi tunachotaka sisi hatumjadili mwalimu. Sisi tunachotaka kushinda, kuchukua kombe letu. Na kombe letu uzuri mpaka sasa hivi sisi tulikuwa tunapoteza mechi mbili, anaongoza ligi mai wetu. Na mai wetu katuacha sisi pointi 1. Na sisi pointi 3 zetu anazo yeye. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa tunaenda kuchukua kombe. Maana yake mpaka sasa hivi ligi ikaishikilia mai wetu.
Watani zenu mpaka sasa hivi wanachozungumza,
Sio mtani wetu, si mai wetu. Mtani wetu Azamu ambaye anatufunga tunamfunga. Kama kila mtu tunamfunga yeye kila siku, unasemaje mtani wetu?
mtani wenu mpaka sasa hivi anazungumza hapo, mpaka sasa walichoingiza ni ubaya tu, ubwela hujaingia kinachoendelea Yanga.
Hajaingiza ubaya kwetu sisi, kwa sababu mpaka sasa hivi tushawapiga mara 4 mfululizo. Wameingiza ubaya gani?
Wanaongoza ligi
Wanaongoza kwa muda. Hii kanana atakuja kuniambia.
na namba zao zinasoma vizuri.
Na pili nataka kukuambieni kitu kimoja. Leo hii wanaongea wamefanya ubaya ubwela. Si ushanea?
Ubaya ni ubwela bado hujaanza.
Umeelewa? Si ndio wanachokiongea? Hiyo anakukumbusheni. Yasije kubadilika maneno baadaye. Wakaja kuongea GSM anadhamini timu nyingi. Haya maneno yasije kubadilika. Kwa sababu mpaka sasa hivi wao wanavyoongoza ligi, GSM hizo ligi kafanyaje? Hizo timu kazifanyaje? Kazidhamini. Si ushanielewa si? Ila baadaye wasije kubadilika kwa sababu mpaka leo sisi hatuwaelewi. Maana kila siku wana maneno mapya wanakuja nayo. Si ushanielewa? Kwa hiyo tunaomba waendelee hivi hivi, wasije kubadili maneno.
So, shukrani sana.
Asante sana.